Starehe kubwa, ladha kubwa kama kusuhubiana na wanazuoni. Unaona leo tuomba wala ujua lichelewe lisiche haraka, na kila tukifanya jambo tuona wallahi raha zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukushukuru Sharifu, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Na lengo la kusimama ni ili tukuombe Sharifu, tubarikie, tupate walau wasia kwetu sisi. Nimetanguliza maneno haya, ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, maana yake humu salatinu, kwamba wao ndio salatinu, nyinyi ndio salatinu, wasadatu, na ndio mabwana, wal umara, na ndio viongozi wetu nyinyi. Na mnapokuwepo nyinyi, sisi hatuna makamu ya kusimama kusema lolote. Mnapokuwepo hatuna makamu yoyote ya kuweza kusema la kulisema. Kwa hiyo tumefundishwa na tunazidi kufundishwa, fahali hadhaka mahma qaddamuka wara, acha cheo chako chochote kile nyuma pale wanapokwamba wamekutanguliza, kwamba kama vile sema wewe usiseme. Kwa hiyo twakuomba Sharifu utunasihie, inshallah tuweze kupata baraka inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa fi daril hadithi latifu ma'nan ala bastin laha asbu wa awi la'alli an amassa biharri wajhi makanan massahu qadamun nawawi. Al-Imam Al-Hafidh As-Subki ambaye ni katika wanazuoni wakubwa. Wewe unaposikia kama tulivyosema juzi mtu anaitwa Al-Hafidh, basi ujue huyo ni kigogo katika hadithi. Huyo amehifadhi hadithi 100,000 ziko kwenye akili yake, hadithi na wapokezi wake, sanadan wa matnan. Anafunga safari, anaenda kumtembelea Al-Imamu Nawawi Dimishq. Akifika pale anapata habari, anaambiwa Imamu Nawawi amefariki. Imamu Nawawi amefariki. Afanye nini? Asema nipekeni pale ambapo kwamba kwenye khalwa, kwenye zawia, kwenye khalwa, kwenye zawia. Nataka kuiona khalwa na zawia ya Alimamu Nawawi. Anapelekwa, alipopelekwa pale katika zawia, maana zawia ama khalwa ni chumba maalumu cha ibada na uradi na dhikri na burda na Qur'ani. Yani wale salafu na swale huwa wana zawia, na hii ni iko toka kwa Mtume musalla. Hata baadhi ya maswahaba walimwalika Mtume nyumbani kwao, wakamwambia taka kuna chumba takufanya msalla, basi takawe Mtume utabaruku wewe hapa. Mtume akatabaruku na kile chumba kawa ni musalla, ikando zawia. Yani katika nyumba kuna chumba kimoja kinatengwa cha ibada, cha uradhi, chumba cha mambo ama chumba cha vyombo hivi. Unajua Tanzania vyombo, Na ningetaona kumekuwa vichetezo pale, kumekuwa udi mweupe, mweusi, mwekundu, vitambara, tasbihi futi 20 zote katika hizo sawi. Anakwenda Alimamu Subki katika zawia ya Alimamu Nawawi, anaanza kujigagaa na kujigagaza na huku akilia. Anajigagaza chini kwenye busati, kwenye jambi, na huku analia kabisa. Hapo hapo akaanza akatokwa na mashairi.
Alimamu Subki akatoka na mashairi idari alhadithi latifu maana. Katika nyumba ya hadithi kuna upole ndani yake, kuna upole wa maana. Alimamu Nawawi ni almuhaddith, Alimamu Nawawi ni alhafidh, Alimamu Nawawi ni alfaqih, Alimamu Nawawi almutasawif, Alimamu Nawawi almufassir, Alimamu Nawawi lughawiyun, Alimamu Nawawi nahawiyun. Mwanachuoni mkubwa,
Sallu ala nabi.
wala hakuishi umri mwingi wala umri mrefu. Imamu Nawawi amekufa akiwa na miaka 45 tu, miaka 45. Wangapi wamepita miaka 45? Alimamu Nawawi hakuoa. Imamu Nawawi hakuoa. Akauza, mbona uoe? Akasema mimi mwanafunzi nitaoa vipi mimi? Mwanafunzi wao. Maka wanafunzi msioe na huku masoma eh? Someni ama oweni, moja katika mawili eh? Mambo kutafuta wanawake huko, atimke mmeweka nyumbani, unakuja kusoma hapa, utasumbua nyumbani, utasumbua na hapa. Amua moja tu, oa, soma, soma, oa. Kwa hiyo akani talabatul ilmi. Imamu Nawawi anasema ni mwanafunzi. Haja sisi tuseme nani? Sisi kama sisi tutasema sisi nani? Mamjua Imamu Nawawi wanafunzi wake. Mtu ameitia sherehe Sahih Muslim. Imamu Nawawi amekutilia sherehe ya Sahih Muslim. Je, mtu kama hoyo ni mtu mdogo? Mtu ametia sherehe Muhadhab ni mtu mdogo huyo? Mtu ana Riyadhu Salihina ni mtu mdogo? Mtu ana adhkar nyuradi zote, hoyo ni mtu mdogo? Mtu ana Bustanul Arifin, hoyo ni mtu mdogo? Mwanachuoni mwana. Asema Imamu Subki, wa fi dari alhadithi latifu maana, katika nyumba ya hadithi kuna upole, kuna maana. Ala bastin, katika ile busati na jambe, laha asbu, yani mimi katika ile mabusati na pondokea na yapenda. Asbu ni kuporokea, na hapa tuna tasbu hii ni asbu ni ana na tasbu ni anta fil mudhari, huko hapa asbu. Laha asbun wa awi, na likusanya namna hii, ajigagaza na huko akisema hivyo, laali, huenda mimi, an amassa, nikagusa, bihari wajhi, katika bapa la uso, yani ajigagaza katika uso kwa sababu ya nini? Laali an amassa bihari wajhi makanan massahu qadamu Nawawi, yani mahali ambapo kwamba pamegusa unyao wa Imamu Nawawi. Yani Imamu Subki amekwenda kujigagaza chini kwenye busati, hakwenda kujigagaza mahali anaposujudu Imamu Subki, Imamu Nawawi sio mahali anaposujudu, asema najigagaza bapa langu la uso, nimeamua niliweke chini kwa sababu pale palipokanyagwa na nyayo za Al-Imamu Nawawi. Maana zile nyayo pia zina baraka. Zenyayo zikifika mahali zikikanyaga huwa zina baraka. Kama zenyayo za wakorofi zikifika mahali hutia ukorofi. Hizi nyayo silahu dhu haddaini, silaha zenye makali mawili, huku utia baraka, huku utia ukorofi. Mahali pa baraka umlete tariku salati mtu mkorofi, basi atakutia ukorofi pale. Mahali kani mtu mwema atatia baraka zake. Ndiyo hata Nabii Isa alipita katika mji, akaona mji una neema, matunda, wanyama wamewanda, manyasi mazuri, mto unapita. Nabii Isa akaenda safari zake, akaamua arudi. Akirudi akaona mji umebadilika, kumekauka, wanyama wana njaa, ukame umeingia, mto umekauka. Akastajabu, akasema lakini hapa ndipo pale nilipopita sipo, maana mji umekuwa mwingine. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi, hapa nimepita kweli mimi eh? Mbona kuona kumebadilika, manyasi yamekauka, matunda kuna tena, mto umekauka, wanyama njaa, ukame, fukara, kuna nini hapa?
Mwenyezi Mungu akamwambia mahali kama hapa amepita tariku swalat, mwenye kuacha swala. Alipopita mwenye kuacha swala katika hunu mto hunu, akasukutua katika maji mdomoni, kisha akarudisha ndani ya ule mto. Basi kule kurudisha ndani ya mto ametia ukorofi, mji mzima umekauka, wanyama wanakufa kwa sababu ya tariku swalati. Ametia yale mate yake ya ukorofi wa swala, ya kuacha swala, yametia ukame. Sasa hapo mafhumu mukhalafa, ikiwa ni qaimu lisalati ametia mate yake, itakuwa vipi hapo? Bila shaka kinyume chake. Mtume kwamba riqul mu'mini shifa, riqul mu'mini, mate ya mu'min ni dawa, ni pozo, shifa. Yani mu'min yale mate yake ni pozo. Licha mate ya mu'min, hata asokuwa mu'min, wazungu wenyewe wamethibitisha katika science, wasema mtu yoyote asubuhi kabla hajapiga mswaki mate yake ni dawa. Mtu yote, science ya wazungu, mtu yote asubuhi mate yake ni dawa. Bali wale wanazuoni wetu wa tasawuf wakwambia asubuhi ukipiga ule mswaki mara ya kwanza yale mate uyamize, kwa sababu mate yale ni dawa. Kwa hivyo riqul mu'mini shifa. Al-Imam As-Subki asema la'alli an amassa biharri wajhin makana massahu qadamu Nawawi, yani pengine nikaenda kagusa katika nyayo alogusa Imamu Nawawi. Kwa Imamu Nawawi ni katika mutasawif na ndio katika mtu ambao kwamba alokubali twarika, alokubali maulidi, na ni mwenye kitabu chake maarufu Riyadhu Swalihina. Riyadhu Swalihina ni kitabu kizuri sana na ni kitabu ambacho kwamba chenye fathi katika madarasa zetu. Kitabu kama hichi haifai kukosekana, nataka kisomwe Riyadhu Swalihina na An-Nasaihu Dinia. Nilimsikia mzee akisema vitabu viwili hizi vina fathi, An-Nasaihu na Riyadhu Swalihina. Na Alimamu Nawawi yeye alipokuwa na miaka 7, tarehe 27 Ramadhani, miaka 7, tarehe 27 Ramadhani alilala mwida akashtuka ghafla, akamwambia babake, nimeona mwangaza mkubwa. Yani na miaka 7 ameiona Lailatul Qadri. Miaka 7. Wewe sasa una miaka 57 hujaiona Lailatul Qadri. Yeye ameiona, ndio akapata elimu. Angalia Imamu Shafi katika madhhabi yake kuna maimamu wa hadithi ambao wanamnakid na wanaosahihisha na wanaokubali. Basi moja Imamu Nawawi, moja Imamu Rafi, moja Imamu Ramli. Lakini waambiwa Imamu Nawawi ndio muqaddamu, utangulizwa. Imamu Nawawi ikiwa ni pamoja na Rafi na Ramli, basi Imamu Nawawi hutangulizwa. Na ni kuonyesha Imamu Shafi amekubaliwa na wanazuoni wa hadithi, kwa sababu Imamu Nawawi ni muhaddith. Imamu Nawawi ni muhaddith, si muhdith. Kuna tofauti ya muhaddith na muhdith. Muhaddith amepokea hadithi, muhdith amekwenda kujisaidia uani, ndio maana yake. Kwa wengine utusumbua, wale wenye kujisaidia ndio tusumbua, wale muhdith utusumbua tu. Ndio wewe unapenda muhdith, unapenda muhdath, kullu muhdathatin, ile jinasi yao ile make. Kullu muhdith muhdatha basi. Lakini Imamu Nawawi ni muhaddith. Leo Imamu Nawawi atunge Riyadhus Salihina aseme nimetaja hadithi sahihi tu hapa, kisha atoke mwingine aje Albani atuambia sahaha wa Albani. Albani watoka wapi wewe? Sahaha wa Albani. Sasa swala mfupi ni kwa kuwa ile hadithi ilikuwa ni dhaifu, wewe ukaifanya sahihi ama ni vipi? Ima kwa hadithi ilikuwa dhaifu, sahaha wa Albani. Ama Imamu Nawawi mwenyewe sema mimi hapa nimetaja hadithi sahihi, kisha sema sahaha wa Albani. Tena astaghfirullah, paka katika Sahihul Bukhari usikie sahaha wa Albani. Albani msahihisha Imam Bukhari. Ama Albani hata hadithi moja haipati. Imam al-Bukhari ni amirul mu'minina fil hadithi. Imamu Nawawi atie sherehe ya Sahih Muslim kiwe ni kitabu kikubwa sana kinachozingatiwa ulimwengu. Hakuna sherehe ya inayozingatiwa katika kitabu kama ya Sahih Muslim ya Imamu Nawawi. Asqalani, kuna Al-Balqini, kuna lakini Ibn Hajari ndio anazingatiwa.
Kwa Imamu Nawawi ni katika mwanachuoni ambao alio hadithi, na yeye ile siri yake ameweka katika vitabu vyake. Imamu Nawawi ana hizbu Imam, na hii hizbi ni muhimu sana, haswa mahali kama hapa kuna Imamu Nawawi, basi hata hizbu Nawawi sikosekane kila siku. Basi mshamaliza kazi kama hifadhi maana ni muhimu sana. Hii ni kinga ya hasadi, ya siri, ya mashetani, ya majambazi, ya wizi, ya. Na ndio utapata ile siri. Kwa hivyo kila imamu ule siri yake ameweka kwenye mahala pake. Kila imamu ana siri, hakuna imamu asiokuwa na siri. Angalia Imamu Nawawi, siri yake ameweka kwenye vitabu vyake. Imamu Nawawi. Abul Hasan Shadhili siri yake ameweka kwa wanafunzi wake. Mpaka kwa hizo ambao tuki kitabu sema taalifi ashabi, yani vitabu vangu ni wanafunzi. Maana wanafunzi hatari, wanafunzi wanaweza kukuinua na wanafunzi wanaweza kukuangusha. Ule Sufyan Thauri mwanachuoni kwa awe kuna madhhab, lakini isipokuwa wanafunzi wake wamemwangusha. Imamu Shafi ameinuliwa kwa sababu ya wanafunzi wake. Kwa siri ya Imamu Nawawi ni katika vitabu vyake. Siri ya Abul Hasan Shadhili iko katika wanafunzi wake. Siri ya Maulana Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad, siri yake iko katika watoto wake na vitabu vyake. Watoto wake na vitabu. Ana kitabu chake cha An-Naswaih Diniya, ambapo kwamba kitabu hichi kimetungwa cha mtu utamuona yeye ni kipofu, lakini ametunga kitabu, ametunga sangapi, ameandika. Lakini alikuwa huona ushinda wewe mwenye macho. Wewe macho huoni kabisa wewe. Baona wewe? Hata mwezi huoni wa Ramadhani tusumbua tu. Mletea shida mwezi wa kitaifa, mwezi wa mataifa, jamaa. Eshuza mwezi wa mataifa na kitaifa, mwezi ni mmoja tu. Sasa kwa mwezi wa kitaifa na mataifa, sababu huwezi kuona wewe.
Sallu ala nabi.
Lakini Abdullah ibn Haddad akaweza kutunga vitabu. Kwa hivyo na kila mtu ile siri yake. Al-Imam bin Rahman At-Tas mwenye Ratibul Atwas, siri yake ameweka katika kitabu chake cha Ratibul Imam At-Tas. Yeye alikuwa na khumul, yeye alikuwa akijificha sana na alikuwa kipofu, alikuwa hapendi kunasibishwa vitu vyake, lakini isipokuwa Ratibul Atwas tu asema hii ni ratibu yangu. Tena angalia ajabu, Habib Omar bin Rahman At-Tas alikuwa ni kipofu, ametunga Ratib al-Atwas, lakini akamsomesha Habib Abdullah bin al-Haddad, alikuwa ni kipofu, na Habib Abdullah bin Haddad naye akatunga Ratib al-Haddad. Shekhe na mwanafunzi walikuwa ni zipofu, huyu akatunga Ratib al-Atwas na akatunga Ratib al-Haddad, na kila mtu ratibu yake kana maana yake.
Allahu akbar.
Ratib al-Atwas mambo ya sihiri ndio kazi yake. Ukiwa na siri, ukisoma Ratib al-Atwas siri inabatilika. Ukiwa na haja ukipiga mara 40 basi haja zako apate, lakini na sharuti yake. Ukisoma ufai kuinuka, ufai kutoka, ufai kuingia. Ukisoma mpaka umalize, wala afai mtu kuingia wala kutoka. Haya nilimsikia Muallim Taiba wa bintu Said Ahmed Badal, alikuwa mwanachuoni mkubwa, mama hababa yetu huyu alikuwa Lamu. Tena akasema na uzuri ufukize kusoma Ratib Atwas kwa sababu ya siri, uweke ubani ule ubani wa Maka, uweke na haba soda, akisema uweke na zatari, uweke na chumvi ya mawe. Akisema hizi ni katika vifaya.
Sheikh Said Badawi.
Taiba bin Ahmed ndugu yake Said Ali Badawi mkubwa wake, Maalima Taiba huyo.
Allah.
Katika mawali wakubwa wanawake na walimu wakubwa walioko Lamu, ndugu yake Habib Said Ali Badawi. Hata yule mmoja alikuja kutoka Siuni, basi alipofika Lamu akawaona watoto mwenye Badawi wanaume na wanawake, kisha akasema siri ya Habib Swaleh iko katika wajukuu zake wa kike, ndio siri yake. Ndio alivyosema Ibn Sakran. Kana wanga akafukua makaburi, hasi hayo hayo. Ni hawa hawa tu. Ufukua makaburi, ufanya hivi, huwa ukata viungo vya binadamu, ufanya nini? Basi Ratib Haddadi ikawa sasa ndio kinga kubwa cha majini. Mtoto akisumbuka na majini basi asome Yasin, Ratib al-Haddad, Ratib Atwas, basi jini atakimbia tu. Kumwona mtu ampando basi ashuka, msomee Yasin, Ratib al-Haddad. Na ni uzuri kwa wanafunzi.
Katika uradi wa Atwariqatul Alawiya, uzuri kila baada ya asri usome ratibul atwas kila siku baada ya asri. Kenda Mambrui utaona soma baada ya asri. Na ratib Haddadi ibe nasoma baina al-maghrib wal isha, ama wengine anasoma Jumatatu, wengine anasoma na Alhamisi. Hizi ni katika nyuradi. Na asubuhi ni wirdu latif. Kwa hiyo zote hizi zina kazi yake. Asubuhi ni ule uradi wa wirdu latif. Ule wirdu latif masala yake ni wewe na binadamu, shari ya binadamu, mambo ya binadamu, uovu wa binadamu, uovu wa nyama. Ratibul Haddadi ni majini, ratibul atwasi ni mambo ya sihri. Hizi ndio nyuradi tatu, na ndio tumeambiwa na hiyo hizbu al-Imam An-Nawawi. Kwa watoto tumekuja katika Jamiul Faruq na tumefurahi katika mahali kama hapa kumuona ndugu yetu al-Imam Nawawi anapoamrisha na anapokung'arisha, tukijua kwa kuwa mwanafunzi shekhe lake ni ndugu yetu kipenzi yetu al-Ustadh Adaya Omar bin Salum, hafidhahullah, kwa juhudi yake, na yeye amezaa vitagaa wanafunzi wake kama tulivyozungumza, asema mimi na vitagaa karibu 60 katika Tanzania, Kahama, sijui wapi, Matui, wapi, kila mahali ana wanafunzi wake, na tumekuona na juhudi yake kubwa. Na tumekwenda pia Matui tukaona wanafunzi wa Sheikh Maulid Kidebe, naye pia tumeona wanafunzi wake pale, na kwinginepo tumeona. Hii ni katika juhudi. Hata mimi siku moja nitakapofanya safari nikutembelee katika zile furu vitagaa vya Darul Mustafa. Lakini sasa la mwisho ni kitu cha ajabu hapa mahali namuuliza nawe, mbona hapa kuna nuru sana? Hapa kuna nini hapa? Hapa kuna nuru kubwa sana. Sijui nuru ya nane? Nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru ya Imamu Nawawi, ama nuru ya Ahlul Baiti, ama nuru ya nani? Nuru ni kama namna tulivyoiona kwa Daru Mustafa tulipokwenda, tuliona mahali make inshirah. Unajua mahali pakiwa na nuru, ukiingia mwenyewe utaona kifua chako wenyewe kimekunjuka, kifua kiko safi, basi ukiingia mwenyewe utasikia furaha. Tumekwenda Daru Mustafa, wanafunzi wote wako katika likizo, lakini ile nuru na ile baraka, basi unaona kama wanafunzi wote wako pale. Na kitu kubwa kinachofurahisha ni nidhamu. Sisi tupenda nidhamu, sisi tupenda bidii, sisi tupenda uswafi. Kwa hivyo hapa ukiangalia kawanda swafi, ukiangalia nidhamu ya wanafunzi, ukiangalia adabu, sio iko. Kwa hivyo hawa Al Waitara watatuambia hizi siri wamezipata wapi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu mingi.